Mtazamaji wa Kurasa Darasa, karibu tena ndani ya kipindi hiki ambacho kinatoa darasa juu ya mambo tofauti tofauti ambayo yanatoka vitabuni. Leo hii basi tutaangalia kitabu cha Abeid Karume, ni hayati huyu, 1905 mpaka 72, kilichoandikwa na Ali Shaban Juma mwaka 2015. Kitabu hiki kinaelezea historia fupi kuhusiana na maisha ya Abeid Aman Karume, harakati zake zote za kuchaguliwa kuwa rais mpaka anapokwenda, mpaka atakapofariki. Lakini pia mchambuzi wangu wa leo ni mtu ambaye anaghani mashairi, ni mtu ambaye anatunga ngonjera na maigizo. Kwa hiyo pia tutapata wasaha wa kusikiliza mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na mada tofauti tofauti ambazo basi tutakuwa tumempatia tughanie. Jina langu ni Maureen Minanago, endelea kubaki nasi hapo hapo ulipo ili ujue ni nini basi nimekuandalia. Leo hii niko na Kasim Yusuf Muhammad. Yeye ni mtu anayeghani mashairi, yeye ni mwanangonjera, yeye ni mwana maigizo, lakini pia ni mkurugenzi katika kikundi cha sanaa hapa Zanzibari. Lakini pia haitoshi, huwa anatumika katika matamasha makubwa makubwa ya kiserikali kuandaa maigizo ama ngonjera ama mashairi mbalimbali. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana, asante.
Mchambuzi wangu wa leo anaitwa Zero Kasorobo. Hilo ndio jina lake la sanaa. Sasa ningependa moja kwa moja kwanza kwa kuanza, jina lako hilo Zero Kasorobo, ilikuwaje kuwaje mpaka ukajiita Zero Kasorobo?
Asante sana. Ndugu mtangazaji, kuhusiana na swala zima la jina langu la Zero Kasorobo, mimi ni Msamaria mwema, na maana kwamba siwezi kuona maovu au machafu nikayaacha. Kwa hiyo wakati fulani palitokea matatizo hapa Zanzibar na yalikuwa makubwa, na baada ya kufuata ufumbuzi kujua ni kipi na nani ashiriki, niliamua kuwafikisha serikalini kwa ajili ya hatua. Lakini pale nilipoyafikisha, kumbe palikuwa pahali sipo. Kwa hiyo baadaye wale niliwafikishia, baadhi yao walinigeuzia kibao na kwamba mimi kama ndiye mtendaji wa yale mambo. Kwa hiyo nikaona nini kinaweza kunisaidia na kunifariji, nikajipa jina Zero Kasorobo.
Zero Kasorobo.
Yaani nikikumbuka lile jina tu huwa nadharau na kucheka yale yote ambayo nimefanyiwa maovu. Ni kisa kikubwa sana.
Pole kwa hayo yaliyokukuta, lakini yote haya ni katika kutuimarisha na kutujenga.
Ndiyo.
Unatumika sana katika matamasha ya kiserikali, mikutano mikubwa ambapo viongozi wakubwa wakubwa wanakuwepo. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kuingia katika harakati hizo?
Vizuri sana. Kwanza kabisa mimi na kipaji cha utunzi wa mashairi, tenzi, ngonjera, rap, hip hop, blues, yani vitu vyote ambavyo ulimwenguni unavisikia.
Sawa sawa.
Mimi nina vipaji navyo. Lakini nilianza nikiwa na miaka 5 katika kisiwa cha Pemba kinaitwa Makongwe. Yani baada ya Pemba yenyewe kuna kisiwa chengine kinaitwa Makongwe ambapo nilikuwa nikilelewa. Nilianza kuamsha kidaku, ile kuamsha watu wa daku usiku kwa mashairi nikiwa huko Makongwe kuanzia miaka 5 hadi miaka 8 ambapo mlezi wangu alifariki. Baada ya kuja Unguja sikuwa nikitumia mashairi wala sikuwa nikiyasoma mashairi. Lakini mwaka 1992 mwanzoni kulikuwa na siku inaitwa siku ya usalama barabarani ambayo ilifanyika katika mkoa mjini, wilaya mjini, na Mheshimiwa Rais Salmin Amour alikuwa mgeni rasmi. Sasa paliimbwa utenzi pale. Baada ya kuimba utenzi, sijui ni Mungu alinisukuma, maana nilikuwa sijulikani wala simo kwenye ratiba. Nikajikuta nimepenya tu mpaka kwenye maiki na kuimba beti zenye mwafaka na sherehe ile na kumpongeza rais. Baadaye nikaondoka. Nilivyoondoka, Mheshimiwa Rais aliniita. Kwa kweli niliogopa sana. Nilikuwa nakimbia, nikafuatwa na walinzi wake, nenda bwana, naogopa. Najua leo nishakera. Kufika pale mzee akanipongeza na kunipa zawadi, na baadaye akaniita kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kuongea mambo mengine zaidi, na hatimaye tulikubaliana kwamba niendelee kwenda kuhamasisha katika shughuli mbalimbali za kisiasa na jamii, hususan Chama cha Mapinduzi. Na kuanzia hapo sasa ndio nilianza kuwa na yeye, nikaenda kwa takriban viongozi wote unaojua Tanzania, labda kasoro Mheshimiwa hayati Magufuli tu, kwa sababu wakati anapiga kampeni mimi nilikuwa niko kwenye maradhi, lakini takriban viongozi wetu wa Tanzania ni kwamba nilikuwa nao karibu sana. Naam.
Hongera sana. Na mtazamaji, umemsikia mchambuzi wetu hapa, na hii inakupa hamasa wewe Kwamba chochote unachoweza kukifanya basi wewe fanya, lakini muamini Mungu kwamba muda wake ukifika anakuachia mambo mengine yote yanawezekanika.
Naam.
Sasa turudi katika kitabu. Mwandishi anaonyesha katika kurasa za mbele maisha ya hayati Abeid Karume, na tunaona kwamba alikuwa anafanya kazi ya ubaharia, na katika uchapaji kazi wake kuna kipindi alipumzika akarudi tena, na kuna changamoto ambazo aliziona hasa zinazowagusa wananchi, zinazowagusa watu weusi, na hiyo ikawa inampa ile hali ya kwamba anatamani kusaidia.
Naam. Ndio.
Unadhani kwa mtazamo wako, kwa swala hilo, kuona shida zinaendelea ndio msukumo wa yeye kutoka kwenye ubaharia na kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba anaingia kwenye siasa?
Vizuri. Ikiwa tunamwongelea Mzee Karume, kwanza tuongelee kwamba marehemu Mzee Karume jina lake ni Abeid Aman Karume, na amezaliwa mwaka 1905 katika kijiji cha Kiongoni Mwera, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, ambako hata mimi ndiko ninakoishi sasa hivi.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafarajika sana kwamba tunamwongelea mtu ambaye anakaa katika maeneo Mzee Karume alipata elimu yake ya msingi katika skuli ya Mwera na alipata tu mpaka darasa la tatu.
Ninafahamu vizuri.
Wakati ule ilikuwa ni elimu ya ambayo ilimlazimika kutokana na zile tawala na elimu ilivyokuwa inapatikana. Baadaye alikuja mjini. Baada ya kuja mjini, katika harakati zake za maisha Mungu alishampangia. Alikuwa tayari ameanza kazi katika maboti na kuwa baharia, lakini awali alikuwa baharia yani Zanzibar, Tanganyika. Baadaye akawa baharia katika Afrika, baadaye akawa baharia katika dunia. Sasa wakati akiwa katika ubaharia baina Zanzibar na Tanganyika, walipata msukosuko, walikuwa na boti lao lile likagonga mwamba. Kwa hiyo baada ya kugonga mwamba boti lao, alirudi juu kwanza kwa ajili ya kupumzika. Hatimaye akaona kwamba bora ni bora aendelee na kazi kwa ajili ya nini? Kupata mahitaji yake, lakini pia kwa ajili ya mzee wake na familia kwa jumla, jambo ambalo alifanya vyema.
Sawa sawa.
Baada ya hapo, Mzee Karume alitoka nje kidogo ya Afrika kwa kazi hiyo ya baharia. Alifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka mingi kidogo, lakini kule alikokuwa anakwenda alikuwa tayari anakutana na hali mbalimbali za maisha ya watu, ambao mimi nasema ukiniuliza nini siasa, naweza kuambia kwamba siasa ni binadamu jinsi alivyo, mimi ukiniuliza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo alijifunza kupitia binadamu wale, tawala zao, maisha yao, lakini pia aliangalia nini, vipato vyao, matumizi yao, mauzaji na manunuzi, lakini pia aliangalia zaidi heshima, heshima ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenziwe. Na ndio maana alifanikiwa kutembea nchi nyingi. Alikwenda Marekani, alikwenda Arabuni, alikwenda nchi zaidi ya 14, nchi kubwa za Ulaya hizi alikwenda kwa ajili ya baharia. Na ulivyoniuliza kwamba labda nini kilimpelekea kufika pahali mpaka akaweza kuacha hizi kazi za baharia, kikubwa si kwa sababu tu ya hali za wanadamu, ni kwa sababu nyakati zile vita vya pili vya dunia vilishaanza. Kwa hiyo hata zile kazi zao hazikuwa tena na usalama mzuri.
Ndio.
Na yeye aliacha hii kazi kwa ushauri zaidi wa mama yake. Mama yake ndio alimtaka kwamba mwanangu, kwa hali ilivyo duniani sasa hivi urudi, naye akarudi. Lakini baada ya kurudi hapa, kulinganisha hali za watu walioona kule nje ya nchi alizokwenda na Wazanzibari, akakuta kwamba kunahitaji mabadiliko makubwa sana.
Sawa sawa.
Lakini nyakati zile zilikuwa si nyakati za kuweza mtu mweusi kuwa na nguvu na sauti ya kusema. Nikisema mtu mweusi nakusudia Mwafrika, na ningesema Mwafrika kwa hapa tulipo niseme Mzanzibari, kwamba hawakuwa na nguvu ya kuweza kusema.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kidogo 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 aliweza kuangalia wapi na wapi naweza nikaanzia. Kwa hiyo mwanzo kabisa Mzee Karume alianza na kwanza kuwasaidia wale wachukuzi pale bandarini. Palikuwa na chama cha kufanya kazi bandarini, lakini ambacho hakikuwa registered. Wenyewe walikuwa wanachukua, zikija meli wanachukua mashua zao kwenda kuwashusha watu kule na kuwaleta huku juu. Kwa hiyo kwa muda mkubwa watu wale walianza kufaidika na kipato chao. Baadaye palitokezea jamii chache tu Ya Kihindi wenye pesa. Kwa hiyo waliweza kumiliki boti za mashine na boti ambazo kwa wakati ule zikiitwa za kisasa. Kwa hiyo ikapelekea wale wa Afrika, Wazanzibari wa Kiafrika, maisha yao kushuka na kipato chao kupitia kazi ile. Kwa hiyo Mzee Karume aliingia kati pale na kutaka kuwepo kwa mikataba ya kuweza kupewa haki zao. Na ile alifanikiwa kwa sababu kwanza walikubali wale Wahindi kutoa 40% kuwapa wale wa Afrika, nao kuchukua 60% ikiwemo kipato vyao pamoja na kuharamia zile boti. Hapa alifanikiwa sana, lakini hapa tu hapakutosha. Ndani ya moyo wake akaona nini nifanye. Mzee Karume alipita mbali sana. Alikuja akaunda chama cha Waafrika, jumuiya, nasema jumuiya ya Waafrika. Sasa hatujui ndani yake kwamba alikuwa ana malengo ya kuwa na chama cha siasa wakati ule, hakuna anayejua, lakini aliunda jumuiya ya Waafrika, na kwa sababu ya tawala ziliyopo, hata Waafrika wenyewe wengi walikuwa wanatamani wamuunge mkono, lakini waliogopa kumuunga mkono kwa kuhofia kwamba Karume mwenyewe yuko ndani ya milki na sisi tunamfuata yeye. Je, milki ikija ikitumiliki, wakahofia nini?
Inakuwaje?
Milki kuja kutumiliki itakuwaje?
Kuwamiliki.
Wakawa wana hofu hofu, lakini ilifika pahali baadaye ule utawala ukaweza kuanzisha kisheria jumuiya za wafanyakazi. Na jumuiya ya mwanzo ilisajiliwa ni jumuiya ya mabaharia ambayo Mzee Karume alikuwa ni miongoni mwa wadhamini, na mwanzo alikuwa chache, nafikiri ama wanne au saba kama hivi, lakini baadaye ilikuwa, na baadaye wakaanza jumuiya nyingine ya waita African Dancing, yani chama cha music cha wale Wazanzibar wa Kiafrika.
Cha wale wa kigeni. Kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba vyama vyote na kadhalika vimeweza kumpelekea kwenye siasa. Hakuwa na mawazo ya kuingia kwenye siasa, ila kama ulivyosema mwanzoni kwamba ile hali ya kutaka kusaidia au kiongozi ni yule mtu ambaye yani ni akili yake.
Ndio ndio
Kwa akili yake kwa kuwa ilikuwa inampelekea kusaidia watu, mwisho wa siku akaingia kwenye siasa ili
kwenye siasa good, kwa sababu kwenye siasa ni pale ambapo kwanza unaweza ukapata watu wengi kwa wakati mmoja, na kama una nia kuwasaidia watu katika siasa, ni sehemu ambayo unaweza kuwasaidia watu haraka sana, inawezekana
Ndio. Vyote vinawezekanika. Unaweza ukaharibu kwa mara moja ama ukatengeneza kwa mara moja.
ukatengeneza wakati mmoja. Sawa sawa.
Sawa sawa. Sasa tunaona pia mwandishi kwenye hili swala la ubaharia kwamba kuna muda alipumzika, lakini alirudi tena kazini, lakini kwenye kurudi kazini sasa hiyo mara nyingine ndio akaanza ile harakati ya kutetea wale wa Afrika ambao walikuwa na wenyewe wanafanya kazi huko huko bandarini.
Ndio.
Na kwa sababu yeye alikuwa anaona mazingira, alikuwa anaona namna gani wa Afrika wanapewa kipato cha chini kulinganisha na wengine ambao wana rangi tofauti, Wahindi, Waarabu.
Ndio.
Sasa kwa kutumia hilo hilo swala, lakini pia ukurasa wa 13 tunaona kwamba kuna namna fulani alikuwa kuna wale watu ambao walikuwa wanaenda tofauti na sheria ambazo zilikuwa zimewekwa ili tu kutetea haki zao, na walikuwa wanafungwa.
Ndio.
Hiyo yote hiyo inamuelezeaje kwa mistari kama miwili mitatu, inamuelezeaje hiyo hali yake ya kufanya utetezi wa haki za wananchi weusi wa Afrika? Inamuelezeaje huyo mtu?
Kwanza ndugu mwandishi, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna maumbile ya sisi wanadamu, lakini pia katika binadamu kuna kitu kinaitwa mtu.
Ndio. Ndio.
Unaelewa hicho? Kuna binadamu na binadamu.
Kuna mtu na binadamu. Mtazamaji, kuna mtu na binadamu hapa.
Binadamu ni vyovyote utakavyokuwa kutoka maumbile ambayo Mungu amekuumba, lakini mtu ni sifa maalumu. Mtu ni sifa maalum mbele ya wenzako kwamba fulani bwana leo amenitendea utu bwana.
Maalum. Sawa sawa.
Utu ni sifa na ni zamana na ni kitu kikubwa sana katika maumbile ya wanadamu. Karume alikuwa mtu kwa sababu alikuwa akiwatetea wale, hamkuwa na mjomba wake. Alizaliwa na ndugu zake wakafariki. Wakati afanya haya mama yake kashafariki.
Sawa.
Alikuwa anamfanyia nani? Ni ule utu ndio uliompelekea, na alitumia utu wake, lakini kupitia kuona kwamba dunia kumbe inakwenda kwa mikusanyiko na watu unaweza ukawatetea na kuwasaidia kupitia mikusanyiko. Sasa hapa mimi nataka niseme hivi, utu wa mzee Karume ule wake wa kichwani, Leo ngoja ni useme, nataka nikwambieni, maana hakwenda kinyume hapa kwetu visiwani, ndio alotukomboa Baba Abedi Amani. Alitoa nguvu zake, nguvu na kiwiliwili kwa Afrika wenzake, kusudia zao hali lazima waimarike, waipate afadhali. Utu wa mzee Karume tija kwa Wazanzibari. Alitetea zamana, kanuni pia sheria, akataka kuungana vyama vya mabaharia. Alifanikiwa sana, Mungu alimjalia. Utu wa mzee Karume neema kwa Zanzibari. Naam.
Naam. Mtazamaji, ni burudani ambayo unaweza ukaipata ndani ya Kurasa Darasa tu. Baada ya kumfahamu rais na utu wake, kwa sababu kuna binadamu ni binadamu ambaye anaitwa Abeid Aman Karume, lakini ana ule utu ambao umemfanya akafanya mengi sana kwa Wazanzibari.
Naam. Ndiyo.
Lakini baadaye kukatokea muungano.
Ndiyo.
Ukurasa 103 tunaona kwamba kulikuwa kuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Naam.
Na muungano huu mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba kuna muungano na bado unaendelea na bado tumekuwa wamoja mpaka sasa hivi.
Ndiyo.
Unauongeleaje muungano huu kwa kipindi hicho na sasa hivi, hasa kama unaonekana pia ni mtu wa makamu, utakuwa unafahamu kwa kipindi hicho kwa experience zaidi?
Vizuri sana.
Ndio.
Tukizungumzia muungano lazima tuzungumzie vitu viwili.
Ndio.
Tuzungumzie nini Afro Shirazi na nini TANU.
Tano.
Kwa sababu TANU wakati inasaka uhuru ilikuwa na malengo ya kuunganisha Afrika.
Ndio.
Lakini Zanzibar wakati inatafuta uhuru kupitia Afro Shirazi Party, nao pia walikuwa na malengo ya kuwepo na muungano.
Ndio.
Kwa hiyo azma ya muungano tayari Mwenyezi Mungu alishaweka ndani ya mioyo ya wale waasisi wetu, yani Mzee Nyerere na Mzee Karume.
Ilikusudiwa hivi. Sawa sawa.
Ilikusudiwa, Mungu alishaipanga. Kwa hiyo baada ya kupata urais Mzee Karume hakuchukua muda sana. Ni kweli alifanya muungano, lakini yale ilikuwa ni alifanya kwa sababu katiba ya Afro Shirazi ilitaka. Lakini katiba ile ilitungwa ikiongozwa na yeye. Ndani ya katiba ile mulikuwa na ule tunaosema utu
Ndio, ndio.
ulikuwemo, na kule kulikuwa na utu. Ndio sasa tumekutana, ndio tunaitwa watu wa Jamhuri ya Muungano, hatuitwi binadamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania. Sawa kabisa.
Ile separate ya makabila kwenda huku, lakini tumetoka hapa kwa Adamu na Hawa.
Sehemu moja.
Kwa hiyo maana tayari popote tulipo ni lazima tuungane kwa mujibu wa uzawa. Lakini la pili, kupitia historia ya hii nchi ya ile Tanganyika na Zanzibar, muungano ulikuwa lazima, kwa sababu kabla ya Afro Shirazi kupata uhuru, kabla ya Zanzibar kupata uhuru, tayari Watanganyika na Zanzibar walishakutana kifamilia na walishazaa kindoa. Mwingine yuko hapa anatafuta elimu, yuko bara anakaa kwa mtu, kafika tu kapokelewa. Mwingine ana wake wawili, kaoa kule bara kaja na huku. Mwingine kaja hapa kufanya kazi, kaondoka na mke kaenda naye kule. Ilikuwa tayari muungano ushaekwa, ilikuwa bado katiba tu, nasema niseme ilikuwa bado katiba tu tayari, vitu muhimu tayari, biashara, watu walikuwa wakienda wakirudi wakifanya kawaida.
Kwa kweli. Kwa sababu vitu vingi tayari vilikuwa vimeshaingiliana, kama ni kazi, makazi, biashara. Ndio, ndio.
Chaudhuri, ukija ukitazama ule muungano umuhimu wake, angalia hata zile tawala ambazo hazikuwa za Kiafrika, angalia utaona umuhimu muungano. Angalia mtawala wa hapa, familia yake nyingine ikitawala Kilwa, nyingine ilikuwa wapi? Mbona familia nyingine haikutawala Omani, ilitawala wapi? Ilitawala baina ya Tanganyika na Zanzibar, familia zao zilikuwepo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tayari ule muungano ulikuwa ni maumbile, manake ni matakwa ya mwenyewe Mwenyezi Mungu, ila kwamba ilikuwa sababu mpaka awepo fulani na fulani.
Sawa sawa.
Naam.
Mungu ni mwema sana.
Naam.
Ukurasa 103 ndo huu tu walikuwa wanaongelea muungano, na hapa kuna picha ambayo inaonyesha watu hawa wawili, viongozi hawa wawili ambao wote ni marehemu kwa sasa, Mungu awalaze pema. Kuna Rais Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abeid Aman Karume hapa. Walikuwa wanasaini muungano wetu hapo wa Tanganyika pamoja na Zanzibar. Sasa hayati Abeid Aman Karume alifariki mnamo Aprili ya tarehe 7, 1972.
Naam.
Na pamoja na kwamba muungano ulikuwepo na nini, na alionyesha kwamba ana mchango mkubwa sana hasa Zanzibari, lakini katika Jamhuri ya Muungano kwa ujumla.
Naam. Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanywa kumkumbuka hasa kila mwaka hiyo ya tarehe ambayo amefariki, lakini haitoshi, kila siku bado nadhani atakuwa anaendelea kukumbukwa, naamini.
Naam. Ndio, ndio.
Ni nini hasa kinasababisha kukumbukwa kwake na ni nini Viongozi wengine wanaweza wakajifunza kupitia maisha yake.
Kinachomfanya akumbukwe sana ni yale mambo ambayo yeye alikuwa akiongelea wakati wa siasa za Afro Shirazi Party, kwamba sisi, naomba kidogo nimfuatishie, sisi tukifanikiwa kupata nchi yetu tutarekebisha hali za wananchi na elimu katika nchi hii na matibabu itakuwa hakuna kubaguana. Kwa hiyo wananchi vitu vile walivigundua kwamba ni muhimu sana. Sasa alipokuja kupata utawala wa nchi kwa rais, yale mambo aliyafanya mia kwa mia kwa muda mfupi. Kwa sasa hapa ikampelekea sasa watu wakajua nani Karume. Mambo haya ndiyo yanampelekea Karume kukumbukwa mara kwa mara. Na anasema kwamba atakumbukwa milele. Kwa sababu nini? Kwanza ukiondoa elimu, matibabu, aliweka hali za wananchi wote sawa. Wazee ambao walikuwa hawana uwezo wa kimaisha aliwatengea pahali akawajenga, na walikuwa na huduma ya serikali kuanzia kula, nguo mpaka posho. Kuna wale wazee ambao walikuwa na maradhi yale ya ukoma yale, waliwekwa pahali Welezo, nako walikuwa wakihudumiwa serikali, wakifuliwa nguo, sabuni mpaka kula.
Ndio.
Kulikuwa na watoto ambao wamezaliwa ama tuseme wazee wao walifariki au wale ambao walishindwa kutunzwa, walikuwa forodhani pale. Kila Ijumaa wanakuja madaktari skuli kucheki meno, masikio, magonjwa mbalimbali wanacheki. Kwa hiyo mambo yale yalipelekea wale viongozi ambao walimfuata wana hamu na wao sio kujijenga, kuijenga nchi na wananchi.
Sawa sawa.
Tulikuwa na kiwanda cha viatu, soda, sukari, nguo, ya mawaya ya viwa, mawaya vidogo, mawaya ya masufuria, vitu vyote vikitoka hapa. Vitu vyote vitoka hapa. Kwa hiyo maendeleo yamekuja haraka haraka kwa sababu kwanza A, alikuwa ni mtu mkweli, B, mfuatiliaji, C, alikuwa huna uwezo wa kumdanganya, D, halikuwa hana muhali.
Ndio, ndio.
Ushafahamu vizuri eh? Na haya yalikuwa kama ni watoto pacha baina yeye na viongozi wake. Kwa hiyo mtu akipewa dhamana ya kiwanda alikuwa anataka aone kiwanda kimezalisha na tija imepatikana. Na
Sawa sawa. Na mtazamaji, kwenye kitabu pia tunaona kwamba alifanya shughuli za kijamii, afya na sekta zingine nyingi sana. Aliweza kuzigusa kwa ukaribu na aliweza kuzifanyia kazi ili basi kila mwanadamu, kila mtu aweze kupata ile
mwenyewe anasema mwana wa nchi. Mwenyewe anasema mwana wa nchi.
mwana wa nchi.
Ndio anamuita mwenyewe, anaita mwana wa nchi.
Kila mwana wa nchi aweze kupata haki na raha na afya na chakula na kila kitu. Naamini hata shibe pia, ukila vizuri, ukawa na afya njema, kazi zinaenda vizuri, maisha yanaenda sawa.
Tena nikwambie kitu. Wazanzibari wakati wa Mzee Karume walikuwa kila vyakula bora na vilivyo salama
Kuliko wakati huu.
kuliko wakati mwingine wote, sijui kule mbeleni, lakini mpaka hapa nilipo kutoka kwa Karume, Wazanzibari walikuwa na kula vyakula bora na vilivyo salama.
Sasa turudi katika kurasa darasa. Kipindi hiki kipo katika kuelimisha wananchi, kipo katika kuchambua mambo mbalimbali ambayo yanaleta hamasa kwa watu kuendelea kujisomea na kupata maarifa kutoka vitabuni. Ningependa basi ughani kitu kidogo kwa mtazamaji ili basi na yeye aweze kupata hamasa ya kujifunza na kusoma mambo mbalimbali kutoka katika vitabu.
Kweli kurasa darasa, ufunguo wa maisha. Kurasa kama kitasa, funguo ya kupitisha. Unapokosa kurasa huwezi kukamilisha. Kweli kurasa darasa tena katika maisha. Maana kurasa darasa kwanza yatufahamisha yale yaliyopo sasa na yale yaliyokwisha na yale yaliyofanikishwa vitabuni kuegeshwa. Kweli kurasa darasa ufunguo wa maisha. Muno tusikia sasa nyote na wahamasisha tena kuanzia sasa, wala msijejichosha kwa kutengeza maisha, muje kurasa darasa. Kweli kurasa darasa ufunguo wa maisha.
Shukran sana, shukran sana. Mtazamaji, tumefika ukingoni siku hii ya leo, lakini naamini umejifunza vitu vingi sana kupitia kitabu hiki ambacho tumekupitisha leo hii cha Abeid Aman Karume, kuzaliwa kwake mpaka kufariki kwake 1905 mpaka 1972. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Ali Shaban Juma, lakini pia ameweza kuelezea vitu mbalimbali vinavyomhusu Abeid Amani Karume hayati, lakini pia ameonyesha picha mbalimbali huku mwisho ambazo zinaonyesha masuala mazima ya michezo, katika siasa, katika harakati mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao za msingi. Nilikuwa na mchambuzi wangu hapa, yeye ni Kasim Yusuf Muhammad, lakini ni ana vyeo vingi sana na anajishughulisha katika vitu vingi sana, lakini kikubwa naweza nikasema ni msanii. Ni msanii ambaye ana hani, na leo hii tumeweza kusikia vitu tofauti tofauti kutoka kwake vyenye ladha za ubora kabisa kutoka hapa Zanzibari. Jina langu ni Maureen Minanago, tukutane juma lingine.